Mwambie Baba, ninakutukuza kwa ajili ya matendo yako. Mwambie Yesu, hivi nilivyo ni wewe Bwana umetangulia mbele yangu. Hebu mshangilie kwa yale matendo makuu. Wewe ni mzuri Baba. Hebu saa hii twende tukamwadhimishe huyu Mungu ambaye ametenda mema asubuhi, mchana hata jioni. Ulipotembea kama wale kwa vyombo vya moto, wewe uko salama. Lakini wako wengine saa hii wanalia, wako saa hii wengine ni walemavu. Huyu Mungu amekuhurumia. Hebu tukamwadhimishe huyu Baba. Mwambie Baba, matendo yako hayafananishwi. Watoto wako tumekusanyika Baba,
Angalia Baba,
kanisa lako tumekusanyika Baba,
Amen.
Wanaruvuma
Tuombe.
Let us pray.
tumekusanyika.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
Our God and our Heavenly Father,
tunakutukuza na kulibariki jina lako.
we glorify and bless your name.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
Thanks for today.
Watoto wako tumekusanyika
Your children gather before you
mbele za uso wako ili tuweze kusema na wewe
for us to speak to you and you to speak to us.
na wewe useme na sisi. Mapenzi yako yakatimie
Let your willings be done and let your wishes be fulfilled.
na ulitakalo ukalifanye. Asante kwa majira haya, kwa nyakati hizi na kwa wale waliofika.
Thanks for these seasons, for this time, and for those who came.
Asante Mungu wangu, wameonyesha kujali
Thanks, my God. They show to consider your position.
nafasi yako wewe. Utukuzwe e Mungu wetu, na libarikiwe jina lako kwa ajili ya utukufu wako.
Glorified, O our God, and blessed your name for your glory.
Ninachokusihi e Bwana wangu,
What I insist you, O my Lord, heal the sick,
wagonjwa ukawaponye, wenye uhitaji ukawajibu,
grant the wishes of those who need, speak to each and every one of us for your glory.
ukaseme na kila mmoja kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus. Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba ukae.
Let us sit.
Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Okay.
So,
Msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika.
greet your neighbor and congratulate for coming.
Mwambie hongera sana kwa kufika kwako.
Tell your neighbor congratulations for coming.
Nimesema mwambie sauti itoke. Yaani unaongea kama vile sauti umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Jesus be praised.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi tena.
Clap your hand for Jesus.
Ni wakati wetu mwingine
It is another time
wa kuwa mbele zake kwa kujifunza neno.
to be before Jesus learning the word.
Neno ndio kiongozi wetu
The word of God is our leader,
na neno ndio msingi wetu.
and the word of God is our foundation.
Usipopenda kujifunza neno,
If you don't lead the word,
uhalisia wa wokovu wa mtu unakuwa haupo.
the reality of somebody's salvation is not exist.
Sasa wokovu unaimarishwa kwa kulijua neno.
Always salvation is strengthening by knowing the word of God.
Leo nitazungumza
Today I will speak about
mawakili wa Kristo, mawakili wa siri za Kristo.
those who stand for the secret of Christ.
Wakili ni nani?
Who is the prosecutor?
Wakili ni nani?
Who is the prosecutor?
Na kwa nini Mungu atuite sisi wakili?
And why God called us the prosecutors?
Tusomee Luka 12:42 hadi ile 44.
Luke 12:22 to 28. Anasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya ya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakiwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesema ni kuanzia ile 42 mpaka 44. Anasema Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili?
Who is among you the prosecutor?
Ni nani basi aliye wakili?
Who is faithful?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Aliye nani? Aliye nani?
Who is the prosecutor?
Wakili. Ni nani aliye wakili?
Who is the wise prosecutor?
Anasema
He said,
aliye mwaminifu,
who is faithful,
mwenye busara,
who is wise,
ambaye Bwana atamuweka awe juu ya utumishi wote,
that the Lord will put him upon all the servanthood
awape watu posho kwa wakati wake.
to give people their portion in their time.
Hili ni swali ambalo linaulizwa kwetu.
This is the question to ask.
Anasema ni nani aliye wakili?
Who is the prosecutor?
Sasa wakili ni nani?
Who is the prosecutor?
Wakili ni mtu aliyewekwa ili kusimamia jambo fulani.
He's the one who has been anointed or appointed to stand for something.
Jambo lile linakuwa sio lake,
And that thing is not his or hers.
lakini yeye amewekwa ili alisimamie lile jambo.
But he is there to stand for the thing.
Kwa wakili
So the steward or prosecutor is the person
ni mtu ambaye yuko pale
who is there
kwa ajili ya jambo fulani.
for a certain issue.
Amewekwa hapo
He has been appointed to be there
ili asimame hapo
To stand there,
kutetea haki ya bosi wake.
to stand for the light of his or her leader.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyo ndio nani? Wakili.
He is the prosecutor.
Yuko pale
He is there
kwa ajili ya mtu fulani.
for a someone.
Yuko pale
He is there
kwa ajili ya jukumu fulani.
for the certain responsibility.
Kila aliyeokoka
Anyone who is saved,
ni wakili wa Mungu.
he is the prosecutor of God.
Ni wakili wa nani? Wa Mungu.
He is the prosecutor of God.
Popote utakapokuwa,
Anywhere you are,
wewe ni nani? Ni wakili.
you are the prosecutor.
Sasa wakili anatetea kile cha yule aliyemtuma.
The prosecutor is defending for the one who sent him or her.
Anasimama badala ya yule.
He stands on behalf of someone who sent.
Anazungumza badala ya yule.
He speaks on behalf of the someone who sent
Anatetea hoja za bosi wake.
and defend the point of his boss.
Huyo ndio nani? Ndio wakili.
That is a prosecutor.
Wakili ni mtu anayesimama
He's the one who stands to bring right.
kuleta haki. Ni mtu anayesimama kuleta haki.
It is someone who stands to fight for the right.
Sema amen.
Say amen.
Anasimama kuleta nini? Haki.
He stands to bring right.
Wakristo wote tunawajibika kutoa haki
All Christians, we are responsible to give the light
kwa sababu tumesimama kama mawakili.
because we stood up as advocates. He said,
Anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo.
blessed is the servant who, when his Lord come, will find him in that stewardship.
Anafanya nini?
What is he doing?
Wakili.
To do an attorney.
Anafanya uwakili.
He's doing a prosecution.
Sasa nini tunajifunza hapa?
What are we learning?
Anasema heri mtu yule
Blessed is the one
ambaye bwana wake atamkuta.
who his Lord will found.
Bwana atamkuta wapi?
The Lord will found where?
Anafanya uwakili.
Do an attorney.
Anafanya kazi.
He is working.
Kumbe kuna mawakili waliowekwa kwenye uwakili,
So there is that advocate who are good in the advocate.
lakini Bwana hatawakuta wakiwa mawakili.
But until the Lord found them doing the work,
Hatawakuta.
he will never found.
Lakini walipewa nini? Uwakili.
But they were advocates.
Walipewa unafasi.
They were given a position.
Lakini ile nafasi hawawajibiki.
But they are not responsible for the position.
Tayari anapoteza sifa ya kuwa nani? Wakili.
And they lost the position to be advocates.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, bado wewe ni wakili wa Yesu
Ask your neighbor, are you Jesus' attorney or not?
au umeshapoteza nafasi ya kuwa wakili?
Or you lost a position to be attorney?
Eh? Anasema heri yule atakayemkuta
He said, the blessed one
akiwa anafanya ule uwakili,
who is doing his attorney
akiwa anatumika,
while serving,
akiwa anahudumia watu,
while minister people,
akiwa anaokoa watu.
while serving people.
Anasema heri yule,
Blessed,
maana atahesabika kuwa wakili mwema
because we counted to be a good attorney
aliyesimama kwa ajili ya kazi ya Mungu.
who stood up for the work of God.
Wakili ni nani?
Who is advocate?
Ni mtu anayetoa hesabu kwa bosi wake.
It is someone who gives count to his master.
Anatoa ripoti kwa bosi wake
He gives a report to his master
juu ya namna mambo yalivyoenda,
over how things went,
juu ya kazi aliyopewa.
over the given work.
Hiyo ndio kazi ya wakili.
That is the responsibility of attorney.
Anatoa ripoti kila itwapo leo,
Gives a report each and every day.
Anawajibika kila itwapo leo.
He's responsible each and every day.
Kwa bosi yuko pale kusubiria ripoti
So the boss is there waiting for the report
ya kazi ambayo amempa huyo wakili.
Of the task.